Napenda niongelee swala la usalama barabarani kipindi hiki cha uchaguzi. Sisi kama wasimamizi wa sheria, kipindi cha uchaguzi tumekigawa kwenye awamu tatu. Kabla ya uchaguzi, maana yake kwenye kampeni, wakati wa uchaguzi kupiga kura na kuhesabu matokeo. Awamu ya tatu ni ile kutangaza matokeo. Kati ya hizi awamu tatu, awamu ya kwanza ya kampeni na ile ya awamu ya tatu ndio zina matatizo zaidi, zinakuwa na miemko mingi ya kisiasa. Kwa watu wanajisahau, wanavunja sheria za usalama barabarani bila kujali kwamba wao wako chini ya sheria. Nchi yetu ya Tanzania inafuata utawala wa sheria, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo inabidi tutii sheria ya usalama barabarani. Kipindi hiki cha awamu hizi tatu hizi, hawa wasafirishaji hasa madereva wanachukua watu kwenye magari ya mizigo kupita kiasi. Ni kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria ya usalama barabarani, bila kujali matumizi mengine au watumiaji wengine wa barabara. Napenda nitaje makundi matano ya watumiaji wa barabara. Kundi la kwanza, madereva wanaoongoza vyombo vya moto, kwa mfano magari, pikipiki na bajaji. Kundi la pili ni madereva wanaoongoza vyombo visivyokuwa vya moto, kwa mfano baiskeli, mikokoteni. Hivyo ni vyombo ambavyo sio vya moto au ni madereva. Kundi la tatu, madereva wanaoongoza wanyama, kisheria nao wanatambulika kama ni madereva. Kundi la nne ni waenda kwa miguu. Sasa hili kundi ndo wahanga wakubwa wa ajali, ndo waathirika wakubwa wa ajali sana. Kundi la tano la mwisho ni abiria waliopakiwa kwenye vyombo hivyo. Kwa wakati wa kipindi kama hiki, watu wanakuwa kama wana kichaa cha muda, hawajali haya makundi hayo. Napenda nitoe rai kwa wasafirishaji, wa viongozi wa vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nawaombeni sana tufuate sheria za usalama barabarani, hasa kipindi hiki kigumu. Kuna maisha baada ya uchaguzi.